Mara unanionyesha matako. Unajuanga JB huonyeshanga watu matako. Kwa huku mbele sidhani ajiamini.
We, haya mambo ni mazito. Sikiza Lady J alichokisema, hii nayo iliniua.
So wadau, so mimi nilikuwa kule kwa BK nikiwa na kunywa chai, nilikuwa nasikiza udaku, udanyi ilikuwa ina flow wadau, udanyi ilikuwa tamu. Okay. Mara Big Daddy, mara Pesh, mara sijui nani, Cindy Baby, ilikuwa ina flow vitamu sana. Kidogo kidogo udanyi ikafika place pa sasa Peter Kioi, hapo ndio penye kiliniramba wadau. Sasa BK anajaribu kukumbuka ile pombe Peter Kioi alikuanga na kunywa, akasema pombe inaitwa Lady Jacqueline. Guys, yani ni kama alijua niko hapo nasikiza udaku kiliniramba. Wacha ni sasa niandike, nikasahau ya kwamba niko na sudo, nikaandika hapo comment section nikome BK nikome, nikaweka loving emoji. Sasa kuna venye lazima ni change hiyo kadot kangu ziwe hata tu dot tu tatu.
Uliona?
Kwa sasa kila mtu amejua sudo yangu, lakini ni hivyo guys, kimeniramba.
Niliona hiyo akaunti nikaambia, au ni wewe, mbona sema ni kukome au unahusika vipi? Mimi si najaribu kutafuta hiyo pombe na ni si alisema kwamba alikuwa amemkatia tiketi na kujua kwamba itafika itakuwa serious kiasi hicho, na Danko si mtu wa chai at all. Huyo jamaa anakuwa ametulia zake tu.
Ilikuwa kwa live ya yours truly nasikia.
But na Pesh ni kama hana bahati na mapenzi.
Anayo bahati yake si ni Big Daddy ama mbona unasema hana? Mbona unasema hana na ako nayo?
Mwaki usinitoe maneno mdomoni saizi. Tuma.
Sasa wewe bado unaenda na by the way, nikwambie Bosskhan, sasa uko na vipindi viwili. So ukimaliza live yako unachukua kama 1 hour. Mnadakua vile mko mnadakua, nilikuwa nasikia raha.
Jana ilidonjo.
Ilikuwa ina ai, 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 ai. Alafu ni aki nilicheka. Alafu msiende sana, kama 1 hour ikiisha ni basi, alafu mnakuja kesho tena. Hiyo mfanye wewe sasa na nani na Collins.
Jana ilidonjo sana. Alikuwa na energy ambayo nilikuwa nayo. Unajua mimi Mwakio, mimi napenda udanye kusema tu ukweli.
Sana.
In reality face to face, mimi ni kimya, siongeagi, si tutakutana. Na kwa kimya, lakini kwa kamera mimi ni chizi, ni kichaa. Hii utafikiri niko professional, nimesomea hii mambo. Yaani ya mambo sitoki. Yaani sitoki. Hata Samira ametoka.
Game ulikuwa ni
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mbona mnagawana gawana hivi hivi?
Huku ni kubaya, nakwambia kumbe watu wako hapa wanakaa wanajificha. Kumbe hizo ndo kazi wanafanya.
Wewe unaamini kwa hizi vitu?
Hii ya dada yangu ninaamini kwa sababu hiyo siku nilikuwa nazurura usiku wa manane, nikaenda kwa Sakina, muulize Sakina hiyo story. So akasema mimi, huyo mdada akasema sasa, huyo mwanadada wa ndege akasema mimi naenda Kenya karibuni kuona mpenzi wangu. So aliposema hivyo, mimi nikauliza mpenzi wako? Okay, I was interested because nataka kujua. Mimi hiyo nakubali kabisa. Hasa wanaume ni kama kina Big Daddy, Bosskhan. Si afadhali sisi wanawake tunaweza stiriana wenyewe kwa wenyewe.
Na mkianikana pia si ni poa. Mi kila kitu kwangu ni sawa kwa sasa hivi, niangalie kunavyoenda.
Mi sijasikia mwanamke ameanika mwanamke mwenzake so far.
Sio kari huanika, sio kari wanaanika watu, kwani hujui?
Labda ianze
Before uja
na mdomo, lakini na mdomo, lakini hajawahi weka hizo ma evidence na zipo, si eti zipo.
Wewe uliziona? Kwa sababu JB aliniambia hakuna kitu kama hicho.
Zipo ma sexy photos. Sasa kama mimi na wewe hatuko na mahusiano, unanitumia nini? Nguo nimevaa bikini, mara unanionyesha matako. Unajuanga JB huonyeshanga watu matako. Kwa huku mbele sidhani ajiamini.
We, haya mambo ni mazito. Sikiza Lady J alichokisema, hii nayo iliniua.
So wadau, so mimi nilikuwa kule kwa BK nikiwa na kunywa chai, nilikuwa nasikiza udaku, udanyi ilikuwa ina flow wadau, udanyi ilikuwa tamu. Okay, mara BigDaddy, mara Pesh, mara sijui nani, Cindy Baby, ilikuwa ina flow vitamu sana kidogo kidogo. Udanyi ikafika place pa sasa Peter Kioi, hapo ndio penye kiliniramba wadau. Sasa BK anajaribu kukumbuka ile pombe Peter Kioi alikuanga na kunywa, akasema pombe inaitwa Lady Jacqueline. Guys, yani ni kama alijua niko hapo nasikiza udaku kiliniramba. Wacha ni sasa niandike, nikasahau ya kwamba niko na sudo, nikaandika hapo comment section nikome BK nikome, nikaweka loving emoji. Sasa kuna venye lazima ni change hiyo kadot kangu zile hata tu dot tu tatu.
Uliona?
Kwa sasa kila mtu amejua sudo yangu, lakini ni hivyo guys, kimeniramba.
Niliona hiyo account nikaambia, au ni wewe, mbona sema nikukome au unahusika vipi? Mimi si najaribu kutafuta hiyo pombe na ni si LJ si nini, nikasema itakuwa inaitwa Lady Jacqueline hivyo hivyo.
Oh, nimeelewa.
Jack Daniel.
Jack Daniel. Okay.
Lakini si nimecheka, imenibamba sana. Nilicheka, nilikuwa kazini nikapiga makelele. Sio mama anatafuta maneno.
Sasa mnaenda kudonjo saa ngapi?
Na mimi nafunga live sasa hivi naenda gym. Na mazoezi
Kama sasa.
kwangu jua inawaka, Mwakio achana na mimi.
So umenikaribisha ama hebu nitumie officially nini your invitation bana.
Si nimekuambia.
Usinikaribishe na mimi nataka unikaribishe vizuri na posta.
Ngoja nikuonyeshe, unacheza wewe. Mwakio. Uko? Ngoja.
Na wacha nikwambie, nikilewa huwa napenda kukusumbua. Aki sometimes usinichukulie serious.
Na no, naelewa. Hiyo hapo.
Sasa sasa ndo nitakuja. Nimeona. Asante.
Yeah. Asante pia. Haya mambo ni mazito sana.
Eti tuna koma.
Ati?
Eti wanasema eti mimi na wewe tuna match.
Ah, wewe ni sister yangu bwana. Mbona hivyo?
Eti
By the way, umepungua mwili sana Mwakio na umekuwa mrembo. Imekuwaje?
unajua Bosskhan, mimi naishi mashambani, sasa natembea kila jioni. Tena natembea mbali, naenda nashuka mlima hivi napanda.
Hapana. Inasemekana pia naona tumia sijui ni Moringa, nimesikia Moringa au sijui ni Ozempic, sijaelewa ukweli ni upi.
Mimi natumia green tea nyingine ya kutoka Japan.
Yani imekupungua, yani usoni umepungua vipoa, shingo kama mtoto wa Kinyarwanda, yani too much information, yani umepungua vizuri tu.
Asante, nang'ang'ana na tumbo sasa.
Na hiyo cheni na donjo hapo katikati, yani too much, yani.
Bosskhan, BigDaddy atakusalimia.
Empandishe Bigi anaga maneno. BigDaddy ni maiji anaga mambo.
Hi babes.
Babes tena.
Ni wewe ndo nakusalimia, ndo nashindwa.
No, Anaongea na wewe sio mimi.
Wewe nasalimia tena wewe. Ati ni yeye namsalimia. Ni huyu nasalimia Bosskhan si wewe. Kwani Bosskhan amekwambia msee.
Hapo sasa.
Take over wewe. Sikia wewe.
Niliambia acha nikwambie Bosskhan, nilimwambia Big Daddy ache kunisalimia hivyo kwa sababu ananiharibia soko.
Wewe Okari ako poa.
Unajua mimi niko single by the way. Na sasa saa hizi akitaka kunisalimia babes na yeye mwenyewe amekosana na wanawake wote, utaniharibia soko Big Daddy.
Tangu lini?
Niite hai Mwakio.
Oh, so nyuma tena nita babes huku mbele ndo naita Big Daddy.
Eh, hivyo ndo umezoea kuharibia watu kwa sababu wewe umejiharibia, sasa wataka kuniharibia pia mimi unikome.
Okay.
Mbona salimii BK?
Nakuona kwa mbali. BK nishamsalimia.
Shaongea.
Ah, okay.
Big Daddy
Ah, mimi nilikuwa nawasalimia tu. Niko zangu barabarani.
Big
Ojo.
Ah?
Niliharibu ile mapenzi. Sasa kwa hiyo inakuwaje? Amerudi kwako nasikia.
Nani amerudi kwangu?
Si unajua naongea kitu gani? Ile siku nilifanya chini juu nikaharibu upande wa pili.
Ah, sitaki Lakini mapenzi na kelele kila saa kila saa ni kushikana mashati.
Lakini ndo unapenda, ndo ushapenda na uwezi acha.
BK, kuna mali inafika mtu anachoka bana. Maisha ni kutafuta si kutafutana kila saa.
But kuna muda ulimpigia akasahau kumute, ukamwambia, ulimwambia sasa unafikiri mimi nitakuachaje na umenifundisha mapenzi ya kinyume nyume?
Hebu niende busara kutafutia maneno sasa.
Lakini ni reality, wallahi nakuapia kwa jina la Mungu. Alimwambia mimi Alimwambia sikuachi leo mpaka kiama.
Kia Mungu.
Ulinitoa virgin ya kinyume nyume. So lazima nipambane na wewe bumper to bumper. Pesh alikuwa amesahau kumute. Kwa hiyo ina maana Big Daddy alionja kwamba kwamba amenitoroka kiamu.
Blank. Haezi kaa. Ukigonga ndipo Big Daddy huwa yuko hivyo, haezi kaa. Ungekuwa umedanganya, angekaa. Munge argue.
So vyovyote Pesh atakavyofanya, Big Daddy amwachi.
Haya, wasiachane because by the way hiyo mapenzi yao wanapendana.
Yeah, hiyo nao ni ukweli.
Hata ule mwanaume mwingine alikuwa tu anatumika tu alikuwa anatumika.
Si ni ukweli. Si Wakisii, ndugu zangu Wakisii walimuita jana usiku kikao cha Kikisii. Nikisikia ulinkishinkishinko shikishishankunkinkinkanka. Kumbe wanaongea lugha ni chai. Mi nikabaki hapo hapo mpaka nijue wanaongea kitu gani. Kumbe wanamwambia Danko, ulituaibisha kama Wakisii kwenda kutambulisha mwanamke TikTok ni mwanamke wako, na unajua una mke na watoto, na ukachukua pesa za mwanamke wako ukakata ticket business class unamkatia mwanamke ambaye anaitwa Pesh.
Na ni kweli alimkatia?
Eh, alicancel na wakamkata pesa. Eh.
For real?
Yes, alienda akavua baji na hiyo tiketi ikawa cancelled. Akasema kuna pesa imekatwa na wakamuomba kwamba aende akaombe samahani mke wake nyumbani na watoto.
Awa.
Danko alisema jana alikatwa, alikuwa yeye mwenyewe kwa me I have that recording. Alisema kwamba alikuwa amemkatia tiketi na kujua kwamba itafika itakuwa serious kiasi hicho, na Danko si mtu wa chai at all. Huyo jamaa anakuwa ametulia zake tu.
Ilikuwa kwa live ya yours truly nasikia.
But na Pesh ni kama hana bahati na mapenzi.
Anayo bahati yake si ni Big Daddy ama mbona unasema hana? Mbona unasema hana na ako nayo?
Mwaki usinitoe maneno mdomoni saizi. Tuma.
Sasa wewe bado unaenda na by the way, nikwambie Bosskhan, sasa uko na vipindi viwili. So ukimaliza live yako unachukua kama 1 hour. Mnadakua vile mko mnadakua, nilikuwa nasikia raha.
Jana ilidonjo.
Ilikuwa ina ai, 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 ai. Alafu ni haki nilicheka. Alafu msiende sana, kama 1 hour ikiisha ni basi, alafu mnakuja kesho tena.
Hiyo mfanye wewe sasa na nani na Collins.
Jana ilidonjo sana. Alikuwa na energy ambayo nilikuwa nayo. Unajua mimi Mwakio, mimi napenda udanye kusema tu ukweli. In reality face to face, mimi ni kimya, siongeagi, si tutakutana. Na kwa kimya, lakini kwa kamera mimi ni chizi, ni kichaa. Hii utafikiri niko professional, nimesomea hii mambo. Yaani ya mambo sitoki. Yaani sitoki. Hata Samira ametoka
Mulikuwa ni same energy yake.
Alikuwa na energy sana, so tulimatch hiyo energy jana, nikamwambia wap, twende nalo hapo.
Na Samir?
Samira ametoka kusema hii TikTok nimezunguka, PhD ni ya BK peke yake. Wengine achana nao.
Wow. Nice.
Unajua watu wameingilia hiyo issue yao kwamba wameachana, hakuna kitu kinaendelea, demu arudi kwao, hana pa kwenda. Hiyo yote ilikuwa ni drama imetengenezwa. Na mimi sasa udanyili nilikujia haraka sana na evidence na kila kinachoongeleka, nikasema
Demu alikuwa analia nini?
Na nimetoka na 5,000 huko. Walinitumia 5,000 muda si mrefu. Kwa
Na walikuwa na alilia nini?
Si ni biashara, si tuko TikTok. Kwani uelewi Mwakio?
Wewe, si kama nani vile alifanya.
Nani?
Yule wa ule wa wale wanafanya comedy.
Yupi?
Yule toka mchangia mpaka akatoka hapa na
Hao ni wezi wawili, nani, Benasofti na bibi yake.
Wachana na Benasofti. Sasa pia Benasofti na hiyo tabia. Huyu anaitwaje huyu?
Sabrina. Sabrina.
Sabrina.
Kuna muda internet inakuwa imepoa, so wanaamua kuleta kitu drama fulani hivi, na ndio kitu ambacho wanaleta kufanya jana na Steve Nice. Mwisho wa siku wamuingize nani? Snow White. So idonjo kwa Samiri, idonjo na huku kwa idonjo, so
Oh, wanavutania.
Unaelewa mchezo wa ndani sasa.
Lakini yake iliflop, ilikataa.
Ya Samiri ndio ilienda vizuri. Samiri alikuwa kama Na huku Gilo akatupa machozi na tukamchangia juu.
Samiri ilienda vizuri. We, nasialilia.
Yes. But mimi niliangalia tu udanyeli nifikia mara ya kwanza nikasema no. Nikaambia watu msiingie box. Hawa watu wawili wanapendana. Mwakio hata wewe mwenyewe unaangalia. Samiri amekuwa na wanawake wengi kwa internet, wengi tu tunawajua, zaidi ya sita. Samiri hajaitoa machozi kumlilia mwanamke yoyote isipokuwa Gilo.
True. Ulisema jana.
Hiyo inamaanisha kwamba ni yuko rohoni mwake, huu ni wa kwake hata iweje yani. Amemwingizia usiku huu pia amemwingizia la shilingi 200,000. Baby enjoy. Na amechukua ule mtoto wa kiki amempatia room hapo Gilo anapoishi, ataishi hapo, atapendeza, atasoma na atamsimamia kila kitu.
Wow, Mungu amjalie.
Yeah.
Wewe. Hiyo story sasa. Hiyo story nasi ni delicate.
Ule mtoto ni wa kiki, ni wake.
So uonge na Kiki.
Mimi?
Wewe.
Hapana. Wewe ndio rafiki yake sana.
Lakini ndio maana mimi najua sababu gani nimekuambia uongee naye atakusikiza.
Na leo kijana ameoga ako kwa Gilo hapo kwa kamera, ukiingia FYP ukiwaona copyright.
Oh, ashaenda tayari kwa Gilo.
Wameshahamia tayari, wako pamoja. Samira amefanya kazi nzuri hiyo. Ati Mwakio, hao ubebe mimba miezi 9, ujifungue kwa uchungu, mtoto umwachanishe akiwa na miezi 6 si 3, amefika 20 years bado unamkataa tu. Kuna story gani behind ambayo inasababisha mtoto anakataliwa hivi?
So nakwambia labda you talk to her, maybe atakufungukia.
But hata kama kwa kuna story kiasi gani, ingelikuwa hamtaki mtoto, angeweka chini ya ulimi, biashara ikaisha. Kwa kuwa aliamua kwenda leba na kuzaa, huyu mtoto atakuwa karma ya maisha ya udemu ya kike. Na watoto wa
Na wako wawili, walisema wako wawili, msichana na mvulana.
Huyu msichana ameshapelekwa Amerika, yuko na Kiki, ndo amemwacha na huyu mwanaume mzungu. Kiki yuko zake Kenya, huyu mwingine yuko Amerika.
Na ni ndugu mmoja.
Yes.
Kidogo nikwambie kitu. Na wanawake wengi ambao hujichukia na kuchukia watoto wao, sometimes wengi ambao nawajua huwa wameingiliwa bila kupenda, wengi inakuwaga hivyo.
That's why ndo nasema
So, ile chuki ambayo angechukia mwanaume anaichukua yote anaipeleka kwa mtoto. Mara nyingi wengi ambao najua wanakuwaga hivyo, lakini wakisha heal wanarudi kwa watoto wao, na ukichunguza
maybe
but 20 years uheal kitu gani hicho?
Ndio nakwambia Bosskhan, maybe nimwambie you guys you talk, akuambie maybe juu najua wewe utaisema, labda akikufungukia maybe ndo mtamuelewa, because unajua sisi tunaweza chukulia ni jambo la kawaida, but maybe there is something, hata labda wewe ikikufanyikia ama wewe ikikupitia pia wewe utashindwa, you never know.
We
I'll try to talk to her ili maybe atakufungukia, anaweza kukutrust wewe, akueleze Bosskhan, unajua ni nini, unajua kwa sababu gani haiendi hivi, na nadhani utaambia mtu ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Uzuri mimi mtu akinipa siri yake kina akisema nisiseme huwa sisemi.
Huwezi, we huwezi.
But we uchawi si lazima uroge. Hicho kitendo nacho we
Ni kitendo kigumu, that's why Bosskhan I'm saying kwangu mimi hata nashindwa kukitatua, sitaki kumjudge because hatujui sababu, because ukisikia hata ule kijana yeye mwenyewe pia huyo mtoto haelewi, labda pia hajaambiwa.
Mtoto ni innocent and na mama but kwa nini umweke mtoto jela because of 3 kilo ni damu yako? Kwa nini umfukuze mtoto ikiwa tayari amemuuguza mama yako mzazi ni mgonjwa, yeye ndo amemuuguza, amemweka kwenye pikipiki, anampeleka hospitali, mama mzazi anafia, anakufa, then unamfukuza mtoto atoke hapo na kwenye matanga asiwepo. What does that mean? Kuna maneno si ni masharti ya mganga, hata sielewi. Mwakio, ngoja mimi nikapumzike. Nyie watu nendeni kwa Mwakio, mko wengi hapa, watu 4,000. Nendeni kwa Mwakio, mimi nafunga live.
Mimi hata naenda kuoga alafu ndo nikuje nipige wine zangu mbili nikipiga story.
Wow.
Sijaoga, nataka niende nioge. Yaani hiyo story mimi hata sina comment.
We, haya mambo ni mazito. Hii story ni nzito sana. But kwani alipata courage? Unajua hata Kiki alifanya makosa excuse me. Kosa lingine alifanya ni yeye kuona huyu kijana amekuja kwa internet anazungumza, yeye kama mama mzazi anapanda kwa platform ina watu zaidi ya 3,000, anamkana mtoto mbele ya macho yake kwa guest moja. Sikujui mimi, sio mama yako. Kulikuwa kuna haja gani yeye kupanda hapo?
Hapo sasa.
Ndo mambo ni mengi.
Yeah, hiyo story ni nzito sana.
Umepewa kadi ya harusi?
Ya nani?
Ya Trisha.
Mimi sijapewa.
Tutakuombea.
Hebu niombee, kwa nini ananinyima na vile mimi ndo anti yake?
Yeah. Trisha anaolewa.
Mwezi gani?
Nitasema sasa, niseme hapa. Mambo yake hataki mambo mengi, but anaolewa. Bonge moja la harusi. Invite, yeah.
Iko Nairobi ama Mombasa?
Zitakuwa sehemu mbili na itafanyika Mombasa na itafanyika Nairobi.
Aniweke paka kwa transport ya kwenda Nairobi.
Mume wake ana pesa chafu na ameamua yani kutikisa, kuonyesha kwamba yeye
Wacha.
Uza na pesa.
Hi John.
Na ukiangalia Trisha mwenyewe naye unaona anavyojituma.
Guys, Haya, anajituma sana, mashallah. Hata John si unioe, hata mimi niwe mke wa pili.
Na juzi ulikuwa na ule mtu mkibembelezana, niliona tu ile mapenzi niliyakagua nikaona haiendi mahali. Ile mapenzi mlikuwa mnaonyeshana ule nani, ukanywa pombe na nafikiri chini ya maji alikuwa anakuomba pesa yule.
Hai, hapana.
Mbona mlikuwa mdonjo? Wewe ndio ulikuwa unaonekana uko into, but yeye alikuwa anachezea feelings zako.
Haya, lakini
Na baada ya hapo nasia ulilia asubuhi yake machozi chungu. Okay.
Yani unaanalyze mpaka dadako.
Sinaongea kitu ambacho nilisikia tu, nasikia chini ya maji ulilia hatari baada ya kuamka asubuhi umekunywa zile pombe, afu mtu ambaye unampenda naye ana mambo yake yani.
It happens.
Kwa hapa sasa hivi hauna hata mpenzi kabisa. Wewe unataka mpenzi wa aina gani? Unataka mpenzi wa design gani? Wa aina gani? Au ana vigezo gani? Na Mirupiti si ni mpenzi wako? Sasa
Lakini sasa si yeye, si hivyo venye unafikiria. Yaani mimi acha nikwambie, niko na aki, labda vigezo vyangu ndo viko na shida. Na ninyima.
Au rudi pale ulipomtoka Johnson ukatafute tena. Sasa utawezana kweli? Mozaya anaandika Mozaya eti alikuwa anakutakaga sana lakini ikashindikana. Mozaya wewe na mwakio wapi na haki Mozaya. Lakini Mwakio wewe unafaa kupata mwanaume ambaye au tudhani na uga wako, wachene stress za Waswahili.
Sema mwanamke ambaye Continue.
Oh. Kwani ni mwanamke au ni mwanaume? Mbona sikuelewi sasa?
Uendelea.
Hapana, siendelee.
Ambaye toka hapo, endelea. Ambaye
Hapana, tayari ushanivunja nguvu already. Mimi naongea upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke. Huko siendelei tena. Au jichukulie kama nilivyojichukulia tu Okari. Mwende tu nalo.
Unajua, hii hapana. Okari ni best yangu. Wacha nikwambie, watu wananiuliza niseme vigezo vyangu. Wacha nikwambie, mimi I swear saizi Bosskhan, mimi nataka mtu mwenye ambaye ako na pesa yake. Mimi nitafutie yangu, yeye tutafutie yake, alafu tuunganishe. We do something. And hiyo, and then of course mtu anamjua Mungu, hizo ni vitu za kawaida. Then awe wangu tu peke yangu, yani ni mimi na yeye na yeye na mimi.
Au nikupe Menace.
Menace na nani? Kwa sababu wewe ndo ili umtoe kwa picture, because wewe kwanza hata wewe unaharibu ndoa ya watu.
Kivipi?
Nilisikia
Mimi?
ati
Maki?
Ati huyo anakuona wewe,
Sio kweli.
anakutambua. Sikiza.
Unajua huyo shemeji yangu namjua kabla hata watu wa TikTok wamjui. Hawa mimi sijamjulia hapa.
Sasa ndo hiyo labda.
She's amazing soul. Na mimi nafurahia yeye uwepo wake na Menace. Uzuri mimi siagi kwa inbox za watu. Menace anaingia kwa Jerry inbox yake. Mwakio wewe mwenyewe unanijua. Sipo kwenye inbox na mtu.
Huko.
Yeah, so hakuna kitu kama hiyo. But haya mahusiano ni mazuri but wivu ni kidonda, ukizidi utakonda.
So nani na wivu? Mwanaume.
Na mwanaume anayekuonea wivu ujue anakupenda.
Ndio.
Yeah. So you know what I mean exactly.
So kwani sasa
Au nikutafsirie hujanielewa?
Nimekuelewa, ndo nauliza kwani na sasa
Menes anampenda Jerry sana. Sometimes wanazinguana, sometimes wanaelewana. Menes hapendi kuona mwanaume wa aina yoyote, awe rafiki yake au mtu wake, awe karibu na huyo dem, which is ni poa. Ukimpenda mtu utamprotect, hautataka mazoea ya kishenzi chenzi hivyo na yeah, na ndio maana nakwambia wivu ni kidonda, ukizidi utakonda.
Na nakuuliza
But na mwenye wivu siku zote ni yule anayekupenda. Sasa mwanaume ambaye ana wivu na wewe hakupendi.
Na sasa mbona kwani so wanazinguana kwa nini? Like if I was Jerry ningefurahia sana because mtu wangu ananipenda na ananisikilia wivu akiniona na watu wengine. Kwani yeye appreciate that?
Jerry naye ni mtu poa, wanaendana.
So shida iko wapi?
Ile ya juzi nafikiri walikuwa wamekunywa. Hiyo ya juzi ambayo ilikuwa imeleta drama pale, nafikiri walikuwa wamekunywa. Sitaki kuwaingilia sana, ni watu wangu, but they deserve each other. But Menes anampenda Jerry sana sana.
So, mimi nilikuwa nakueleza, nilisikia ukianaliziwa na si platform moja wala mbili wala tatu. Ulianaliziwa sana ikisemekana Jerry anaku like to an extent Menase anasikia vibaya, anasikia wivu.
Yaani Jerry ananipenda mimi?
Yeah, yani anaku recognize sana.
Ingelikuwa hivyo basi ingeshatokea before, kwa sababu mimi namjua before ya kila mtu. Jerry ananiheshimu na Menes rafiki yangu ananiheshimu hivyo, so haiko hivyo. Vile ambavyo so it's bit okay, nimekuelewa. The reason wanaongea hivyo ni kwa sababu labda the way Menes huwa ana react, but huwa hamaanishi. Huwa hamaanishi.
Wakasema mpaka kuna siku wakatoa mfano, mpaka hata clip yako ilikuwa ina circulate wakisema ile siku walipokuwa pamoja walikuwa vacation. Then msichana alikuwa nyuma ya Menase, then ukafly. Dem aliacha kenye alifanya, aliruka Bosskhan mpaka Menase.
Sasa Mwakio, mimi ni kipenzi cha watu wote, kipenzi cha warembo. Warembo wasipofurahi, mimi nitakuwa mpenzi wa nani sasa?
Sasa vipenzi vya warembo mpaka warembo wa watu.
Ni shemeji yangu.
Lakini sasa hata huyo ndugu yako mwenyewe hakubali.
Atakubali yeye mwenyewe anajua. Anajua hakuna mambo hapo.
Then basi apunguze hizo maneno madogo madogo, kama anajua Jerry ni wake basi wasigombane, cause kama hiyo ndo wanagombana na anajua ni wake, then hawafai kugombana, not unless uniambie wanagombana na kitu kingine.
Mina na kitu kingine ambacho mimi ningewashauri hata nikiwaona yakitokea mambo yao yoyote yale, hata ya utani ya hapa, wasialete kwa internet. Mi hakuna siku nitakuja hapa kwa internet kuongelea mtu ambaye niko naye au ambaye niko mambo kama hayo. Never.
Haya, so wewe umesema ni Jerry ni mtu wa Menase na wanaendana wanaheshimiana.
They like,
Mbona ulikuwa unataka kunipea?
Nilikuwa nataka kusikia, si lazima na nakupea, kwani Menes ni mzigo? Wewe mwenyewe si unatumia akili. Nitaka kusikia mindset yako, si unajua?
Wewe kutega watu na unajua tunarekodiwa. Hey.
Nimesikia message yangu ya M-Pesa, labda kuna pesa imeingia huko. Ngoja tuchungulie. Ah, mani na hii.
Na
Do you want to pay? Kumanyoko ikolo. We mbona ni prompt unanitumia sijui niweke pini? Are you mad? Yaani mimi nichukue pini nikuwekee wewe uchukue pesa? Olundi,
Bosskhan, si unitumie 5K.
Wewe uko nayo?
Mimi
Eh.
sina, ndo maana nakuomba wewe.
Mimi mwenyewe sina, Mwakio. Nimetoka huko kwa Samiri huko ndo nimepata hiyo 5K, na hiyo 5K hivi karibuni nakaribia kufanya mchango wa kupea watu chakula hapa kwangu kwa platform.
Kwanza Niongezee plus 5 nyingine iwe 10.
Itoke wapi? Yaani nichukue ya watu wangu niongeze nikutumie? Umerogwa na Okari. Okari amekuroga sio bure.
Oh, Bosskhan, fanya hivyo nawe.
Sina hela, sina hata shilingi hapo.
Nitumie basi $100.
5K hakuna, unataka dola?
Excuse please.
Mtafute tu Meru Priti kwa sasa. Unajua mimi hata sijamuongelesha for long, sijui hata anaendeleaje, but nitamtafuta kesho.
Yuko, lakini ni ile tu mwache atulie, hizi vitu zenye hazina miguu wala mkia. Unaona sasa hiyo wamuongelelei.
By the way sasa hivi wamemwacha.
Si ndio? Wamuone tu kidogo amepita, utaona
But kuongelewa ni vizuri. Mi bila kuongelewa kwanza sipendi. Mwakio, mtu akuongelee kwa mazuri, kwa mabaya twende nalo.
Hata mimi sijali, lakini unajua kuna mtu mwingine hawezi kustomach.
Wewe huwezi zuia binadamu kuzungumza as long as Mungu amemchana midomo. Watu watakuongelea kwa mazuri, kwa mabaya. Hata uwe malaika vipi kwenye maisha yako, wewe ni shetani kwa mindset ya watu wengine.
Yeah.
Ndio binadamu hao.
Hey, lakini nakwambia binadamu wa TikTok si huo wako funny. Kuna vitu huwa wanaongea mpaka unaanza tu kucheka peke yako.
Kwa nini?
Vitu zenye ambazo unauliza sasa hata hizi wametoa wapi?
Kama
vitu hata hazi make sense, kama ile story yangu na Meru Priti.
Hiyo nayo ni balaa. Kuna mtu anakuuliza eti uliza BK, ukiwa nikiangalia unaangalia eti uliza BK kama alienda inbox ya Jerry kuminvite birthday yake. Huwa si invite watu as long as nimekaa miezi miwili hapa nikiambia watu tarehe yangu, I don't have to come to inbox ya mtu aina yote kumuinvite. Atakayekuja anakuja kwa sababu anapenda na si kwa ajili kwa sababu nimemfuata inbox kumuongelesha. Hiyo ndivyo nilivyo mimi.
Umepatikana. Umeandika comment yako, umepatikana.
Nimemjibu tu. Mi si invitigi watu ili huko kwa my inbox. Kama we ni mtu wangu na unajua kabisa nime advertise mwezi au miezi miwili. Hii budget nimeivaa unaenda mwezi wa pili. Tangu mwezi wa 5. Ina maana hujaona tu mpaka nikufuata inbox. No.
Kwambia tunajitayarisha kwa ma Lions na ma Universe we. Hey. At least utufungulie sasa njia ya kupata gifts.
Mimi tena?
Si wewe.
Nafunguaje sasa?
Hapo magift zenye zitamiminika.
Mwaki hata mimi niko level, unajua niko level 42 na 41 na 39. Hata mimi nakuwa nimekuwa Mwakio.
Ndo nasema kuna watu.
Ya Mungu ni mwema na Mungu awazidishie zaidi ya.
Amen. Si semi tuko mbele,
Naelewa. Naelewa uko tu sawa. Na ulipata hii courage, kuna kitu nitakukuuliza. Unaona nyumba yako ilivyoleta matatizo kwa internet. Nilikuwa nakwambia the unavyozidi kuwaonyesha nitakuletea matatizo hii, kwa sababu watu wapendi kuona progress ya mtu. Hata mimi vita ambayo napigaga hapa left right center, unafikiri unanipigia nini? Unafikiri ni views? Mimi views hazinisaidii. Ni gifters coins. Sasa hata we tangu ulivyoleta hiyo nyumba yako kuonyesha watu hii ni ya kwangu, ndio siku ulianza kupata mitihani na matatizo. Hopefully umejifundisha kitu. Chochote kizuri cha thamani kifiche. Wacha watu washangae, wajiulize, waangalie tu, wabaki tu kukuangalia. Lakini kadri unapomletea binadamu, ni sasa nilete, si hapa mimi na chakula hapa Mwakio, lakini uweze una nimeshika bakuli hapa eti nakula, mtu ananiona, kwa sababu kuna mtu ananitazama hajala tangu asubuhi. Unafikiri akiona mimi nakula mbele yake, unafikiri atanichukuliaje? Atanilaani. Mimi nakula kwa roho safi, hata naambia umekuja kuniringishia. Hapo ndio unapigwa zongo. Unakula chakula mwiba unakubana hapo na kutoboa shingo. For what? Ulikuwa una uwezo wa kufunga kamera, ukala chini ya maji na maisha mengine yakaenda. Maisha ya siri ni mazuri sana. Wacha maadui zako, wacha marafiki zako waone progress kwa macho yao na si wewe kuwatangazia. Itakusaidia mbali sana. Mimi Mwakio niache niende, nimechoka.
Nyumba yangu nakwambia, eh?
Yeah.
Ilileta issue.
Hata mpaka siku hizi hawaamini yani.
Ndio hivyo. Elizabeth, nenda ukaandike kwa Mwakio.
Ameandika.
Muulize Mwakio anadeti mwanamke mwenzie. Sasa unataka nikujibu kitu gani na hilo swali? Unaniuliza mimi ni Mwakio, sio ndio ukamuulize kwa platform yake pale akujibu.
Njoo niulize nitakujibu. Sawa BK, unakula nini basi?
Nakula mchemsho wa viazi na samaki.
Alafu ndo waenda gym sasa ukabani hizo starch na protein.
Nilikuwa nimefunga, nilikuwa na saumu leo.
Oh, okay. Bon appetit.
Merci beaucoup, merci patienter.
We. Sawa basi, siku mwema, saa 7 imefika huku kwetu, acha mimi nikaoge. Alafu sasa ni tena upya.
Yeah. Sawa. Ulale salama.
Na wewe pia my dear. Good night.
Bye bye.
Bye.
Guys, nawaangusha. Naangusha live, nawaangusha tafadhali. Time yangu imeniacha.
Nataka pia huyu msichana by one month akuwa naweza mwacha hapo kwa nyumba nikienda kazi.
Mkamba ashachoka na Ode. Wamehang. Na alikuwa na viewers wengi, alikuwa na 18K. Hebu nisongeshe mbele.
Merudi guys, so
Meta yenye ni
lete account yako. Mtumu.
Hivyo tangu lini?
Nakunywanga maziwa.
Tangu lini ulianza kumumunya maziwa? Umeanza kumumunya maziwa tangu lini baby?
Maziwa hapa, maziwa ni mzuri.
Nauliza tangu lini? Sababu mimi the last time nilikwambia kunywa maziwa karibu ukufe.
Jana.
So sasa hii maziwa ni mzuri, tunafaa kupenda maziwa.
Nakunywa maziwa, nakunywa maziwa sana like maziwa ni mzuri.
So sasa hivi usichukie maziwa tena.
Hapana, maziwa ni mzuri.
Uchukie nini sasa? Soda.
I think soda kwa sababu sijamaliza kale kanusu. Maziwa nimegonga karibu.
Utachukia soda baby. Whatever you want. Nimepata watu wazuri. Tapenda sana. It will be a hard decision to make. This will be your toughest decision to make, baby.
Alafu mi nataka mtu anitumie, mwenye atakuja anitumie picture nimuone. Hey, unakumbuka yule nilimwambia nitumie picture akanitumia picture hata akiwa na pombe kwa mkono. Hata sikumwambia goodbye. Ila atakuja kuniweka tamaa.
Nganga filters baby. Mtu kukunywa pombe si mbaya. Si ndio nakunywa si wewe.
Acha wewe.
Kwani unafikiria wenye wanakuja wakunywi pombe? Watakunywa pombe wakati wao, siku yenye wako off. Si ni binadamu siku hizi baby, mambo imebadilika, si kitambo.
Hata mi no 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 guys. Nataka kamtu kamenyamaza kanaenda kanisa na
Huyo sasa ni unataka pretender tuwezi pata hapo. Hao ndio wabaya. Afadhali mtu wenye ako hivyo tu namjua tu vizuri.
Ai, mi na mimi nikae hivyo basi.
Babe, I'm telling you as your husband, I know better than you. Nimeishi miaka, nimeishi 10 years before you were born. Kwa hii dunia. I know better.
13 years, not 10.
Idiots. Idiota.
I was just reminding you you are
You are 13 older than me.
Lakini ulitoa wapi, idiota?
See, I know.
Guys, Kila mtu siku hizi anakunywa.
Not even 13.
Hakuna mtu mwenye akunywi kwa hii dunia siku hizi. Kila mtu anakunywa, ni venye kuna wenye walevi na kuna wenye wanakunywa. Kila mtu anakunywanga siku hizi, guys. You know, ni uongo. Kuna mtu ai kila mtu siku hizi leo anakunywa ni mtu. Of course mtu akikuja kufanyia kazi na yeye pia kuna maisha. Kuna hiyo day off. Hiyo day off hata akienda afanye chenye anafanya soma
Akunywa akuje nyumba amejikojolea.
Hawezi kucha akiwa amelewa.
Akue nyumba.
Kwani ana ni mlevi hivyo? Kwani tulikuwa
Nimeiona mtu Mkamba, tulikuwa tumeandika Mkamba. Alikuwa anapiga chrome, anajiaria, anajikojolea.
Ah, sasa ni mwenda wazimu. Sasa, watu wa TikTok hawako waenda wazimu kama huyo.
Mi sitaki mtu wa kukuja eti nikienda club hata wewe hujui mambo.
Nani alikwambia unaenda club wewe bibi ya mtu? Nani alikwambia bibi kuna mwanaume anataka kuoa mtu anaenda kwa club?
Sina wewe.
Nani alikwambia kuna mwanaume anataka kuoa mtu anaenda kwa club?
Hatuwezi unipeleka.
Uende kufanya nini?
Eh, ni hivyo basi.
Kwa club? Kama maid hawezi kunywa pombe na wewe huwezi enda kwa club. Yaani bibi ya mtu.
Eh, tukae hivyo. Tuone kama mi nitachoka kukaa kwangu. Kwangu siwezi choka. Eh. Unapigia mwingine simu?
Ah, I'm done my interview. Mimi kama hawa wenye nime interview utapenda mmoja wao, nitakuachia na wewe ujitafutie.
Hi my people. Nataka maziwa.
Mimi
Hivyo ndivyo napanga.
I've already interviewed enough people for you.
Lakini ile dawa ya jana haikumezeka vizuri. Lakini ingekuwa nilitapika mara hiyo hiyo ningekunywa ingine. Acha nilitapika nikatapika mpaka chakula ya mchana.
Babe, ukienda live tutawapigia pasi.
Mimi
Sema acha.
Mimi babe.
Nasema ukienda live tutawapigia wenye nimepata.
All right.
Ama unataka watume picha kwanza?
Ah, yule alinitumia akiwa mlevi. Nilishtuka.
Ila ni Gen Z.
Lakini alikuwa anataka kukujulisha.
Machenzi wako hivyo guys. Machenzi wako hivyo.
Alikuwa anataka kujulisha kama yeye.
Machenzi wako hivyo. Guys, machenzi wako hivyo. Machenzi wako hivyo. Machenzi wanatuma picha hawana hizo kama watu wa kitambo sijui oh. They don't see that it's a bad thing. Yeye alituma tu picha amepiga akatuma sote. So
Watume, si ndio guys?
Namba si msanii tunatuma, hakuna mtu anakuambia utume namba cha urembo. Ndio kwa choo ulale. Mungu amekwambia hapo utume namba yako. Unaandika ni eti namba ni za nini tunatuma. Nobody amekuulizia utume namba yako. Kuna mtu amesema utume namba yako hapa.
Mlevi bibi, hatuwezi endana. Mimi mwenyewe si mlevi.
Na mimi sijasema kitu kama
Au imagine hospitali wako akuwe mlevi.
Mimi sijasema mlevi. Unajua you are taking this thing out of context. I have not said anything about mtu yake mlevi. Nimesema kuna mtu akikunywa inamaanisha si ni mlevi. Mtu akisema anaweza kunywa beer ama akunywe wine, it doesn't mean it is mlevi. Kila nyani iko na starehe zake. Kama yeye akunywi pombe, pengine yeye ni mchawi. Na kama yeye si mchawi, pengine yeye ni mwenye wivu. There's nobody is perfect out here. Kila mtu ako na shida zake. So wewe ndio ujue which one is better to compromise with na which one you don't want to compromise with. Kwani mlirudi matako ya umbwa ni mamako na babako ndio walikuwa wameachana? Idiot. Get rid of this chawi, rudi kwa uchawi wako huko.
Bibi, acha nikunywe dawa. Nikunywe maziwa. Masikio inatoka. Sijui mbona.
Dawa inatoka.
Hilo usikubali mlevi. Wewe achana, unaandika vitu zenye tuelewi.
Ama ni vile nimekaa nimelala. Kai.
Kwani dawa umeweka kwa kume inatoka?
Si inatoka kutoka kwa mdomo kwa nani?
Dawa inatoka tu kwa mdomo shwari. Kama umemeza dawa kwa dogo chini tena inaweza toka hadi kwa mdomo.
Mm.
Niende nikuje kesho na hii nini na reply.
I don't understand. Anaongea.
Yeah.
Acha niende. Kesho kuna vitu napeana nikiende nini ushago.
Okay.
Lazima huwezi kunywa dawa na maziwa. Dawa maziwa inamaliza nguvu ya dawa. Kapteni uko pita, niko pita kama nyanyako idiota. Niko pita kama nyanyako idiots. Idiots. Wewe kama shetani you are typing nonsense huku chini. The heck. Kapteni acha matusi, hebu ambie mamako acha matusi, mimi si wa kwenu. Idiot. Si niliokoka, si nimeokoka, lakini sasa sisi tumeanza kunipanga. Eh? Hii. Kwa sababu niliokoka sasa mwanze kunipanga venye I'm supposed to talk and I'm not supposed to talk. Mimi nitaongea venye nataka kuongea, nyinyi pretenders muongee venye mnataka kuongea. Mimi ni yule yule wachana na kesho na kesho kutwa.
Baby, nimemwaga maziwa kwa kitanda.
Mwaga kabisa baby.
Sasa sijui kama itanuka.
Sijui baby hata mimi. Hauna glasses kwa ile nyumba baby?
Sitaki glass, sina. Sina glasses mingi na ni kwa sababu sinunuangi, ni vile niko peke yangu. Sinanga wageni.
Okay baby.
Lakini nilinunua sahani jana na nikaacha huko, nikawaambia nitakujia.
Mama yao utoto sio ndo kwa watu wakubwa. Nani amekuita hapa na 94 followers wako? Idiot. Idiot. Sio
Nikae chini kwa sababu nasikia hiyo dawa ni kama inatoka.
Ununulie nini?
Hai, hebu angalia pale. Kwa haka kadogo hapo kwa hiyo dawa yangu. Ndani.
Toka live basi tuongee na wale wenye nimepata mimi.
Ako kengine mawe.
Ila nataka
Au unaweka nini?
Ya house tour. Nataka upewe house tour, muongeleshe ndio basi wape.
House tour ndo hii.
House tour ni nataka kuonyesha nani.
Hakuna kitanda. Nikuonyesha nini ingine? Hii ameniambia Ostua ni nani bibi amekwambia Ostua?
Nilikuwa naitwa nani sijui baby, nirudi nyuma. Naitwa Don NK.
Ni Ostua ingine gani?
Guys, msitume namba huko guys. Mimi sitaki namba zenu huko. Watu wenye walituma already huko kwa nini? Watu wenye already washaongea kwa nini nisha interview watu I think I have a good candidate. Akiwakataa hao nitamwachia interview wengine. Mimi nimechoka kutafuta mtu.
Kitchen, fridge ama jiko?
Nataka kuona Paul ndio mroge. Umeambiwa na mganga ukuje umwambie kuonyesha mimba yake ndio mroge. Pastor Dennis Pete, kesho tuko kwa Marisafi.
Pastor Dennis ndio hata si atuombee leo kidogo by the way. Wacha nilete pastor tuombee kidogo tu ndio ende. Pastor, hebu request upande huko juu tuombee tu kiendanga kesho ndio tukutane huko. Sisi tunapenda maombi, mimi napenda maombi. Tangu niombee sijaifunga macho na ni hata nimekuwa rafiki wa
Bongo babe.
Sijafunga macho kitu. Hata watu wangu wa TikTok wanasema sijawahi funga macho tangu pastor niombee.
Na mimi ni sikuona jinsi na nikakwambia mpaka umeongea ukiwa umefunga
Macho mimi sijafunga macho tangu pastor niombee. Ukweli hivi sijafunga macho. Nilikuwa nachamba watu lakini macho sikufunga. Macho sikufunga na hiyo nao mnanionea. Macho nao sikufunga guys. Hiyo nao mtakuwa mnanionea. Sikufunga macho, nilicharaza watu lakini macho ilikuwa na wakati niliona
Ukufunga live lakini ulifunga ukiwa kwa kitanda, nikakuuliza babe, mbona leo umefunga macho?
Kwa kitanda hivyo hata pastor alisema nifungange nikiwa kwa kitanda. Kwa kitanda hata nifunge macho lakini kwa live alikataa. Wacha nipandishe pastor. Tangu pastor niombee mimi sijaifunga macho. Unaniambia chini wewe. Acha nipandishe pastor tuombee kidogo, hata nimetoa kofia. Pastor niombee alafu kesho tukutane kwa kanisa.
Hebu tukuone, unaweza tudanganya.
Aki, thank you so much kwa kunipandisha. Please 1 minute nikuje na 3 seconds nikuje na kamera.
Okay, sawa.
Yeah.
Bwana, ni mimi ndio natumia kamera, si wewe pastor. Mimi ndio eti nimetoa kofia eti ninadanganya, nataka kuona kihara yangu.
Hata mimi naomba nikuje na kamera.
Mimi nimetoa kofia kwa sababu ni neno la Mungu. Najua mimi ninaheshimu Mungu sana.
Amen, amen, amen.
Pastor wetu. Guys, pastor akiendelea kukuja guys, kesho tuko kwa Marisavi saa 3. Na pastor have to tell you in advance, mimi nitatoa mchango wangu na familia yangu, tutatoa 10,000 ya kukuchangia kwa kununua hizo nini, lakini hizo pesa utazipata Monday kwa sababu mimi kama mkubwa wa familia nimetuma pesa mingi, nimefika limit zangu until Monday, then I will be able to send more money. So pesa yetu utapata on Monday, lakini tutakuchangia kutoka kwa familia yangu 10,000 ya kununua microphone na sound. Sisi tumetangulia kutoa pesa.
Amen, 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 amen.
So we send that money on Monday na itatumwa na my wife mwenye unamuona hapo juu ndio atatuma hiyo pesa.
Acha nipanguse kamera kidogo. Yes, mkubwa Captain Samir.
Yes.
Okay, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu na kumshukuru ambaye ni ndugu yangu ambaye ni Captain Samir, nikimshukuru hata bibi yake manaka ameniruhusu nimepanda hapa juu. Ninashukuru sana. Kwa hivyo wacha nikaweze kuwaombea. But my brother bado sijapata Marisavi.
Nitatafuta Marisafi, don't worry about Marisafi. Mimi ndio namtafuta. Ndio ni lawyer wangu ako kwa payroll. Namtafuta.
Okay.
Ako ushago sahii, alienda ushago so lakini namtafuta kesho saa 3 tuko kwake.
Ah, nani anaweka hichate?
Tulia baby.
Naomba.
Okay. May God bless you so much. Number one, nashukuru my brother Captain Samir. Wacha Mungu akubariki. Yaani wacha Mungu akubariki wewe pamoja na mke wako.
Amen.
Si rahisi kufika hapa, ni neema tu. Mungu akubariki sana ndugu, na Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana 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 sana.
Asante.
Yeah. Kwa hivyo naomba my brother, Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Najua wewe hapa, najua ukiongea na ndugu yangu Mali Safi, wewe atakusikiliza. Amen.
Nitaongea na Marisafi.
Amen. Kwa hivyo sijui umenipa dakika ngapi so that niombe nikaweze kupeana nafasi.
Dakika 10. Pastor.
Huwa mimi napendanga. Yes?
Dakika 10 Pastor.
Okay, dakika 10 hizo ni nzuri, ninaweza nikahubiri na nikaomba. Kwa hivyo wale wenye mko comment section pia nyinyi, wacha Mungu awabariki sana. Kwa majina ni Pastor Dennis Otuke Moracha, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatoka sehemu za Kisii na nimefurahi nikiwa pamoja na ndugu yangu Captain Samiri, nikiwa pamoja na asistangu ambaye ni Giro, nikiwa na asistangu mwingine ambaye ni Truthful Co-Wife. May God bless you so much. Kwa hivyo wacha nikaweze kuomba ili neema ikatutoshe, na wale ambao mmejitolea kunishika mkono kama ndugu yangu Samiri, haki yani sijui nisemaje, lakini naamini ya kwamba neema ya Mungu na nguvu za Mungu sitasema zaidi yangu. Amen. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tuache mbele zako wakati na majira na masaa haya. Baba, ni asante maana umekuwa mwaminifu, ni asante maana umekuwa mtetezi, ni asante maana umetutetea Jehova. Ni asante kwa minajili ya ndugu yangu Kapteni Samiri pamoja na familia yake na wale wanaotutazama comment section. Baba, naomba ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwabariki Jehova, na wale ambao wamejitolea kwamba watasimama pamoja na mimi ninapofanya kazi yako. Yesu, naomba simama pamoja na wao, simama pamoja na familia zao, simama pamoja na life zao, in the mighty name of Jesus. Baba, najua kwamba utatenda. Napoenda kusoma andiko lako takatifu, tenda miujiza na ishara, nisionekane bali wewe ukaonekane. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na mtu wa Mungu anasema amen, amen, amen.
Amen, Pastor. Amen.
Yes, amen, amen. Kwa hivyo nataka nisome andiko moja ambalo litaendea wale watu ambao wako na roho safi kama Captain Samir. Kwa hivyo kama wewe si roho safi, ili andiko haliwezi likaenda pamoja na wewe. Wale ndugu wako na roho safi kama sistangu pale Giro, kama ndugu yangu Captain Samir na mandugu zangu wengine kama Mali Safi, wale ambao wamejitolea wamesema, "No pastor, your sound is not good." Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko likaweze kuwaendea na Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwapa neema. Huenda mimi sitakuwa na kitu cha kuwalipa, lakini naomba Mungu awalipe. Amen.
Amen.
Nikisoma Psalms chapter 41, 41 and 2 ninasema ya kwamba eli amkumbukaye mnyonge Bwana atamuokoa siku ya dhahabu. Eli amkumbukaye mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unakumbuka mnyonge, Mungu atakukumbuka siku ya dhahabu. Wakati ambapo utakuwa unapitia shida, Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2. Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai. Kwa hivyo wakati ambapo unasimama pamoja na watu, wakati ambapo unaona watu wengine wakiwa na shida unawahurumia, unasimama pamoja na wewe, Mungu atakuhifadhi ukue hai. Kwa hivyo number one, wakati ambapo unataka kuishi maisha marefu, si kufunga, kuwa na roho ya kusaidia. Ukiona mwenzako wako na shida, hata kabla cha kuomba tu, tujua kwamba huyu pastor hata kama anahubiri, kuna mara ambapo ako na shida huyu, yani unaangalia na unasaidia. Verse, nikiendelea, Bwana atamlinda katika kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Kwa hivyo kitu kingine, ukitaka kufanikiwa lazima ukuwe na roho ya kusaidia, maana wakati ambapo unasaidia unazidi kufanikiwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu yoyote ambaye anasaidia, ujue huyu mtu amefanikiwa. Siwezi nikaanza kukusaidia na kama sijafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anakuinua, kwanza anapima roho, anaangalia huyu ndugu yangu Kapteni Samir, nikimpea kama milioni 2, je, anaweza kusaidia mtu yoyote? Anaweza bariki mtu? Mungu akishakupima, akishaona roho yako ni ya kupeana, napata Mungu anakupandisha viwango, anakupea 100, anakutesti hadi unaenda unafika una hand over mamilioni za pesa. Ni kwa sababu gani? Mungu anapima roho. Na kwenda chini nasema ya kwamba wala wasimtie katika hali wamtakiavyo adui zake. Wakati tena unasaidia, Mungu hawezi akakuacha ukaanguka katika mikono ya maadui zako. Kwa hivyo ukiona maadui zako wanataka ukufe, maadui zako wanataka ukuwe mgonjwa, na hiyo kitu imekuingia, jua ya kwamba bado haujafanya kile ambacho Mungu anahitaji ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuishi maisha marefu, ukitaka kusimama hiyo kazi ambayo Mungu amekupa, wewe saidia.
Maadui watangoja ufutwe kazi, maadui watangoja ufilisike, watazeeka bado ukizidi kuinuliwa. Ni kwa sababu gani? Wewe unasaidia, umebarikiwa na Mungu hawezi akakuachilia katika mikono ya maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao pengine wanaangalia ndugu Samiri, wanamngoja pengine afeli, waanze kucheka, watangoja wazeeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho tunahitaji tukakifanya, napoenda kumalizia, tafadhali, hata mimi naomba Mungu atakaponibariki na kuniinua, na mimi nikuwe na hiyo roho ya kusaidia, na mimi niwe na hiyo roho ya kupeana kile kidogo ambacho nimebarikiwa nacho, ili Mungu azidi kuniinua na kunibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho nataka niwaambie watu wa Mungu, wakati ambapo tunaishi katika hii dunia, wacha tuwe ni watu wa msaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu Captain Samir na your wife ambaye ni Giro, akinaomba tu Mungu awabariki. Na ukimpata ndugu yangu mali safi, mwambie nimemsalimia in advance kwa jina la Yesu. Kwa hivyo acha tukawe na hiyo roho, na Mungu atazidi kutubariki. Mungu atatuinua kwa viwango vya juu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo acha nikaweze kuomba kwa minajili ya andiko. Ndugu yangu Captain Samir, Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu asikuruhusu uanguke katika mikono ya maadui zako. Pengine kuna watu wanangoja waone ukifeli, pengine kuna watu wanangoja waone ndoa yako ikifeli. Mungu aisimamishe, Mungu asimamishe kazi yako, Mungu asimamishe afya yenu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kwa hivyo siri ni kusaidia. Jinsi ambavyo mmesema ya kwamba huyu pastor anahitaji kitu fulani, huenda kuna watu wataangalia waseme ya kwamba mbona wanafanya hivi, lakini hawajui katika kiroho mmefanya kitu ambacho Mungu atazidi kuwakumbuka nacho. Nakumbuka siku moja niliweza kuchukua, huwa nafanyanga charity, ni vile round hii sijafanya. Huwa ninafungua platform yangu hata kama ni kidogo, napembeleza watu, wananipea 10,000, wananipea 20,000, naenda Children's Home. Siku moja nikaenda Nairobi, ule mwenye ambaye anasimamia shule akaniambia kwamba wakati ambapo umesaidia maskini ama mnyonge, hiyo ni deni umeweka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiende, usifikirie ya kwamba umefanya hasara, hiyo ni deni umeweka kwa Mungu, na deni yoyote Mungu atakulipa. Kwa hivyo acha nikaweze kuombea nyinyi wote na neema ikawatoshe popote mwendapo kazini, mnapo drive, Mungu awatangulie kwa jina la Yesu. Kwa hivyo acha tuamini na tuombe. Na wale ambao mko comment section, wacha tuamini tukaweze kuomba na tukaweze kuombea hiyo siku ya kesho. Naamini ya kwamba Mungu ni mkuu na Mungu anaweza, kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, nanyenyekea chini ya miguu yako nikiwa kwa hii platform ambayo ni ya ndugu yangu Captain Samir, platform ambayo umeibariki, platform ambayo umeiinua Jehova. Baba, natamka baraka. Umesema katika maandiko ya kwamba anayesaidia mnyonge, Yesu utamsaidia, atazidi kufanikiwa katika nchi na hutamruhusu aanguke kwa hali ambayo maadui zake wanamtakia. Baba, nabariki platform, nabariki ndugu yangu Captain, nabariki sistangu Giro Mfalme ambaye ni familia yake, na wote ambao wako comment section wanaotutazama. Yesu, naomba ukaweze kuwabariki walio wagonjwa wapone in the mighty name of Jesus. Wanaosumbuliwa na ndoto za kimapepo siwaachilie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, zidi kuwapa neema. Hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna mikosi, hakuna maajali in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na wabariki wote, tembea pamoja na wao, tembea pamoja na wao In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, jinsi ambavyo umenikaribisha hapa, Yesu, wacha uwabariki. Amani ikawe ni sehemu yao, afya ikawe ni sehemu yao, uhai ukawe ni sehemu yao, kufanikiwa ikawe ni sehemu yao. In Jesus' mighty name we pray. Na mtu wa Mungu naseme amen bila kuchoka.
Amen,
Naomba tu mtu wa Mungu aseme amen non stop. Amen non stop.
Amen, amen.
Non stop. Plus love emoji. Amen non stop. Plus love emoji.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Mungu anawapenda. Truthful co-wife, Mungu akubariki sana. Hebu ni uweke love emoji tuonyeshe hii familia ambayo imeniruhusu. Unajua pengine kama si familia ya captain ningepanda hapo juu aseme huyu pastor anakuja kufanya nini hapa juu, lakini hata yeye amekubali. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hii nyumba imebarikiwa. Amen. Kwa hivyo tuzidi kuombeana watu wa Mungu na tuzidi kusapotiana mara ambapo tunaweza, na hivyo ndivyo Mungu atatuinua. May God bless you so much my brother Captain Samir, wacha Mungu akubariki, na naamini ya kwamba Mungu ambaye aliyenileta kwenye maisha yako alikuwa na lengo na kusudi. May God bless you. Na siku ya kesho, oh, wacha nikaweze kuombea ibada ya siku shughuli za kesho dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, Baba ni asante kwa kibali cha wakati huu. Baba, tuache mbele zako ni kwa minajili ya shughuli ya kesho na ibada ya kesho ambayo itafanyika kwa ndugu yangu Malisafi. Baba, nimeondoa kila vikwazo, nimeondoa kila maroho Jehova Nisi, in the mighty name of Jesus. Ninakemea kila nguvu zote za giza na kila minuko yote in the mighty name of Jesus, na kila maroho zinazochunguza yale yanayoendelea, Yesu nimeyakemea. Wale watakaosimama pamoja nami kesho, Yesu wabariki na uwatendee katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen, amen, amen.
Amina.
May God bless you so much watu wa Mungu kwa upendo mumeonyesha. Kesho tukutane kwa Malisafi kuanzia saa 3, kuanzia saa 3 tutakuwa na ibada kubwa, ibada kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ibada kubwa. Kwa hivyo wana TikTokers wote tupatane hapo, na itakuwa every week tunakutana, tunapatana wana TikTok hapa, angalau tunamuomba Mungu.
Tunakuwa tunakutana kwa Marisavi kila Jumamosi saa 3 na tutakuwa tutakutana kwa Captain kila saa 4 every Wednesday midweek kumsifu Yesu Kristo na Pastor Dennis. Mimi ni Mkatoliki, lakini kwa neno la Mungu halina ubaguzi kama huyu ni father ama ni pastor, tunamtumikia Mungu Mwenyezi Muumba wa mbingu na dunia. So tukutane huko guys, let's support Pastor Dennis tomorrow, tumnunulie equipment zenye zinaweza tangaza vizuri, ndio neno la Mungu lifikie kila mtu ulimwengu mzima. Kama mnataka Mungu arudi, Mungu alisema arudi mpaka neno lake limefikia kila mtu mwenye hata mwenye ako Kongo. So Pastor Dennis ataendelea kusukuma hiyo neno la Mungu lifikie kila mtu. Sisi tutampiga chenga ndiye afikishie neno kila mtu. Akiinuka asiende kununua magari kubwa kubwa, ndiye aende kutuzi waumini, atembeze neno la Mungu lifike Uganda, lifike Congo Brazzaville, mahali wako na Ebola sahii, afikishie neno la Mungu. So tunakuombea mema, we will support you na tunakupenda sana huku kwa Captain Samir.
Amen. May God bless you so much. Wacha Mungu awabariki. Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Asante.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kesho tupatane huko, mtaniruhusu nishuke polepole niendelee kuambia hiyo siku ya kesho. Ya, kwa hivyo ile kitu ambacho nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua hii kazi ya Mungu siwezi nikaifanya peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda Kapteni Samir si pastor, lakini akisapoti huduma atakuwa amesupport, atakuwa amehubiri pia. Bwana Yesu asifiwe. Kama for example nikiamua kuweka crusade anisupport, si yeye ndiye atafanya niende huko. Kwa hivyo hata yeye atabarikiwa, atakuwa amesaidia. Ndio maana nasema ya kwamba hii mwili mzima kila sehemu iko na part yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo my brother, may God bless you. May God bless you in Jesus name. Na kila Jumatano tutakuwa tunapatana hapa kwa deliverance and healing. Amen. Hiyo siku wana ni kuombea watu wagonjwa, yani mtaona Mungu akitenda miujiza hapa TikTok kwa jina la Yesu. May God bless you. Tupatane kesho. Amen. Amen.
Thank you, Pastor.
Amen. May God bless you.
Hapa kuna
Good luck.
Yes?
Tutaongea, nitakutafuta kesho asubuhi. Sijui kama ulinitumia namba, kama hukunitumia unaweza angalia hapo kwa Rumila, utumie my wife ama unitext hapo, alafu ndio nikipata Marisavi ni coordinate na wewe, lakini najua Marisavi ako na namba yako, so nitaongea na Marisavi alafu atakupigia simu. Najua sasa yako kwa village, so time inaweza badilika kidogo, lakini for now tentatively we are planning for 9 p.m. tomorrow kwa Marisavi. Nitaongea na yeye nijue kuwa mambo itabadilika, lakini hata ikibadilika we will find a way to accommodate you, but tomorrow it's happening tomorrow.
Amen. Amen. May God bless you so much kwa wale ambao mmenitubariki kama good luck, ndugu yangu Captain Samir na your wife na your truthful wife. Akiwacha Mungu awabariki sana. May God bless you in Jesus name.
Bwana usiku mwema. Asante.
Amen.
Good night, guys. Good night, everyone.
Siku mwema. Ndio hivyo guys, pastor ndio huyo, tukutane kesho na yeye kwa Mari, then we go from there.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.